Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil izzati wal jalal, wassalatu wassalamu ala khairi al Muhammad ibn Abdillah sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi albararati alkiram. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli pendwa kabisa ya Alhidaya, leo nitazungumza kuhusiana na amani. Amani ni katika vitu ambavyo amevieleza Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipofika Madina, hadithi yake ya kwanza, maneno yake ya kwanza aliwaambia watu, afshu salama wa at'imu ta'ama wasallu billaili wannasu niyam tadkhulu jannata bisalam. Anasema afshu salama, yani tangazeni amani. Hadithi nyingine anasema toeni salamu, maana yake ndio toeni amani, tangazeni amani. Afshu salama, toeni salamu. Kwa maana tafsiri nyingine, afshu salama, tangazeni amani. Wa atimu taam, kisha lisheni chakula. Wasallu billaili wannasu niyam, na swalini wakati wa usiku ili hali watu ni wenye kulala. Mkifanya hivi mtaingia peponi kabisa, bisalamin, kwa amani. Kwa tunaona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hapa anatangaza amani na anataka amani itangazwe. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi nyingine anasema al-adamiyu binaullah mal'unun man hadama, mwanadamu ni jengo la Mwenyezi Mungu. Mal'unun man hadamahu, amelaaniwa mwenye kulivunja jengo la Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa Mtume anaeleza kwamba namna gani mtu atakiwa aheshimiwe, mtu aheshimiwe, amani ilindwe ya mwanadamu. Na katika mahali pengine Mtume anasema khaslatani laisa fawqahuma minal birri shay'un, mambo mawili hapana juu yake katika wema kitu chochote, kwa maana hapana wema tena katika mambo mawili hayo, hakuna lililo juu yake katika wema. Kwanza al-imanu billah, cha kwanza ni kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala. La pili wadafu liibadillah, na kuwanufaisha waja wa Mwenyezi Mungu. Waja wa Mungu kuwapa amani, kuwapa manfaa, ikawa huwafanyii madhara. Hilo ni jambo kubwa sana. Akasema wa khaslatani laisa fawqahuma laisa fawqahuma, asema na mambo mawili hapana tena juu yao mina shari shay'un, katika uovu hakuna kitu chengine kinachoshinda uovu huo. Kwanza ashirku billah, cha kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu, kuomba kitu chengine kisichokuwa Mungu, kuabudu kitu chengine kisichokuwa Mungu. Jambo hilo ni kubwa, hakuna lililo juu yake baada ya hilo. Dhambi, katika upande wa dhambi hakuna iliyo juu baada ya dhambi hii ya shirika. Lakini akasema wadhuru liibadillah, na kuwafanyia madhara waja wa Mwenyezi Mungu. Hili nalo ni jambo kubwa ambalo hakuna lililo juu baada ya hilo. Kwa ndugu zangu, hayo ndiyo maneno yangu kwa ufupi kuhusiana na jambo la amani. Tusifanye chokochoko hapa duniani, chokochoko ambazo zitahatarisha amani. Kwa machache hayo yatosha. Billahi tawfiq, wassalamu alaikum wala afwa minkum wa ila liqa.